Tulionayo katika Amka na BBC hii leo. Kiongozi wa upinzani nchini Senegal Ousmane Sonko aliyeshtakiwa kwa madai ya ubakaji aitisha maandamano ya kitaifa dhidi ya utawala wa Rais Macky Sall, huku wafuasi wake wakitoa hisia zao.
Ce qui se passe aujourd'hui au Sénégal, ce n'est pas normal. C'est de la dictature. Et nous nous sommes battus. Nous nous sommes battus pour être libres. Nous nous sommes battus. Nous nous sommes battus pour que...
Mtoto mwenye umri wa miaka 6 Charles Mbemba amekuwa gumzo nchini Tanzania baada ya video yake kusambaa mitandaoni akijibu maswali ya hesabu akiwa hajui kusoma wala kuandika.
Mimi hangu mwisho mbili. Mwisho mbili.
90 ongeza 90.
90 ongeza 90, 180.
Nchini Uingereza kuwafanyia wanafunzi uchunguzi wa ugonjwa wa korona, huku leo ikiwa ni siku ya pili ya wanafunzi kurejea shuleni baada ya kipindi kirefu cha kukaa nyumbani. Na kwenye gumzo hii leo tunaangazia jinsi migogoro mbalimbali ikiwemo ya kisiasa na kijamii katika nchi wanachama wa jumuiya mbalimbali inavyoathiri sekta za biashara. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu ukisomwa na Fatma Abdalla.
Shukran Angugi. Kiongozi wa upinzani nchini Senegal Ousmane Sonko amemshutumu rais wa nchi hiyo Macky Sall kwa kuwasaliti watu wa taifa hilo. Bwana Sonko alikuwa akihutubia wafuasi wake saa chache tu baada ya kuachiliwa huru kwa dhamana. Hata hivyo, kiongozi huyo wa upinzani aliwekwa kizuizini tangu Jumatano baada ya kushtakiwa kwa ubakaji, ingawa anasema kesi hiyo ni njama ya kumzuia kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Akihutubia umma, Rais Sall ameliomba taifa hilo kuwa na utulivu.
J'invite au calme et à la sérénité.
Natoa wito wa kuwepo kwa utulivu na amani. Wote kwa pamoja tuyaache machungu tulionayo na tuepuke mantiki ya makabiliano ambayo yatapelekea mambo mabaya kutokea.
De l'affrontement qui mène au pire.
Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema kuwa uamuzi wa jaji wa mahakama ya juu kutengua hukumu zake za ufisadi ni kutambua kwamba amekuwa katika upande salama kila wakati. Jaji aliamua kwamba mahakama iliyotoa hukumu hiyo mwaka 2018 ilikosa mamlaka inayohitajika na kesi zote nne dhidi ya rais huyo wa zamani zilipaswa kupelekwa mji mkuu Brasilia. Hata hivyo, waendesha mashtaka wanasema kuwa watakata rufaa na hukumu inaweza kurejeshwa baada ya kujaribiwa tena, lakini kwa sasa Lula anapata haki ya kugombea tena urais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Maafisa nchini Guinea ya Ikweta wanasema kuwa idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mlipuko uliotokea siku ya Jumapili nchini humo imeongezeka na kufikia watu 98. Aidha, watu wengine 615 wamejeruhiwa huku 299 wakiwa bado hospitalini. Waziri wa afya nchini humo anasema kuwa hospitali katika mji wa Bata tayari zimeanza kulemewa kwani idadi ya watu wanaopelekwa inazidi kuongezeka. Na hatimaye ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden anapanga kuondoa sera za mtangulizi wake kwa kuwapa hadhi ya ulinzi wa muda kwa wakimbizi wa Venezuela wanaoishi nchini Marekani. Zaidi ya watu 300,000 wa Venezuela watafaidika na sera hiyo mpya ya Rais Joe Biden. Hata hivyo, serikali ya Marekani pia inasema inafanya kazi ya kumshinikiza rais wa Venezuela Nicolas Maduro kufanya uchaguzi ulio wa huru na wa haki. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia FM radio washirika wetu nchini Tanzania kupitia Radio Kwizera mkoani Kagera na Radio 5 mkoani Arusha. Nchini Kenya tupate kupitia Mwanedu FM kule Taita Taveta. Pia tufuatilie kupitia mtandao wa bbcswahili.com au kwenye mtandao wa Facebook mubashara, tafuta neno BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi. Naam, tunaanzia nchini Senegal ambapo kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Ousmane Sonko ameitisha maandamano zaidi dhidi ya utawala wa Rais Macky Sall ambaye anadai kuwa ndiye aliyesukuma kesi ya ubakaji dhidi yake. Bwana Sonko alikuwa anahutubia wafuasi wake masaa machache baada ya kuachiliwa kwa dhamana kufuatia ghasia na vurugu kali ambazo hazijawahi kushuhudiwa nchini humo kwa miaka mingi. Sonko amesisitiza kuwa maandamano hayo yawe ya amani, ila yawe na msukumo mkuu wa kuleta mabadiliko katika matokeo ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa nchini humo katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Kumekuwa na wasiwasi kuwa Rais Sall huenda akatafuta utawala wa awamu ya tatu. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Ni sauti za waandamanaji na wafuasi wa kiongozi huyo wa upinzani Ousmane Sonko waliojipanga nje ya mahakama ambako kiongozi wao alishtakiwa kwa ubakaji. Polisi wakitumia magari na mabomu ya kutoa machozi watawanya waandamanaji wenye hasira, huku vurugu hizo pia zikisababisha magari kuchomwa. Mara baada ya kuachiwa huru mahakamani, mmoja wa mawakili wake Etienne Dione alisema mteja wao yuko huru na anakwenda nyumbani. Hata hivyo, hasira nyingi za watu zilionekana kwenda kwa rais wa nchi hiyo Macky Sall, ambaye anatuhumiwa kutumia muhimili wa mahakama kwa malengo yake. Hata hivyo, mwenyewe anasema mashtaka hayo ni msukumo wa kisiasa dhidi yake kujaribu kuzuia kutoania kiti cha urais tena mwaka 2024. Katika uchaguzi wa mwaka 2019 alishika nafasi ya tatu kwa kupata asilimia 16 ya kura. Ousmane Sonko amejijengea umaarufu wake kwa vijana wengi wa Senegal, huku upinzani nchini humo ukitaka watu waandamane kwa siku tatu kuanzia siku ya jana Jumatatu. Hali ya maandamano nchini humo imesababisha shule kufungwa kwa wiki nzima kutokana na machafuko hayo, huku wafuasi wa Bwana Sonko wakisema kuwa mapambano kwa ajili ya demokrasia yataendelea.
La lutte va continuer d'ici 3 jours pour qu'on puisse trouver terrain d'entente.
Harakati zitaendelea kwa siku 3 ili kuweza kuwafikia makubaliano, kwa sababu gharama za maisha ziko juu sana.
Parce que vraiment la vie coûte cher ici. On n'a pas de travail, ni rien, par rapport à nos enfants et pas moi.
Hatuna kazi wala kitu chochote.
Moi, j'ai 58 ans. J'ai 58 ans.
Nina miaka 58 na napendelea kuhamasisha vijana kwa ajili ya kupata demokrasia yetu.
Et je préfère encourager les jeunes pour qu'on puisse retrouver notre démocratie.
Kiongozi huyu Ousmane Sonko anayetuhumiwa kwa ubakaji alikamatwa kwa tuhuma za kukiuka amri baada ya kukataa kubadili njia. Kufuatia hali hiyo basi, nchi jirani za eneo la Afrika Magharibi ECOWAS zimelaani ghasia zinazoendelea Senegali na kutaka nchi hizo kutulia. Umoja wa Mataifa nao na nchi nyingine nazo pia zimezitaka pande zote mbili kujizuia.
Na taarifa ya Halima Nyanza hapo kutoka Senegal, na bila shaka tutaendelea kuifuatilia katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia jioni. Mtoto mwenye umri wa miaka 6 Charles Mbemba amekuwa gumzo nchini Tanzania baada ya video yake kusambaa mitandaoni akijibu maswali ya hesabu. Charles ambaye hajui kusoma wala kuandika ni mwanafunzi wa darasa la awali kwenye shule ya msingi Nyingwa iliyoko wilayani Morogoro, mashariki mwa Tanzania. Igan Sala alimtembelea nyumbani kwao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
10 kutoa 5.
10 kutoa 5 nabaki 5.
Hajui kusoma wala kuandika, lakini ni bingwa wa kuhesabu.
Milioni 4 ukitoa milioni 1.
Milioni 4 kutoa milioni 1 nabaki milioni 3.
Ilinichukua zaidi ya saa 5 kufika nyumbani kwao kijijini Nyingwa na kubaini mshangao si tu kwa wasiomfahamu bali hata wazazi ambao walibaini uwezo wake akiwa na miaka 4. Kiu ya Charles ni kuwa mwalimu wa hesabu.
Napenda kuwa mwalimu wa masomo ya hesabu.
Kwa nini unapenda kuwa mwalimu wa hesabu?
Hesabu na hesabu.
Toka umeenda shule umeshajifunza kuandika nini na nini?
Hadi sasa hivi 1 hadi nilianza A hadi U. Sasa hivi tumeanza tena 1 hadi 9.
Namba zipi unaweza kuziandika?
Mimi hangu mwisho 2. Mwisho 2.
90 ongeza 90.
90 ongeza 90 180.
Baba yake ambaye aliishia darasa la 7 anasema licha ya umri wake mdogo anawafundisha wakubwa kwa wadogo.
Kaka zake na dada zake wakitoka shule, ambaye sisi tunawafundisha kuanzia 1 hadi 5. Wakati huo kumbe huyu Charles naye kichwani alikuwa kumbe ananukuu. Baadaye naye akaanza kuhesabu vidole na mpaka sasa akafikia sehemu hiyo na akazidi hata kaka yake na dada yake kwenye hesabu, ambaye hesabu anaenda nazo vizuri. Hata mimi nashangaa kwa nini anaweza hivyo.
Siku ambazo wazazi wake hawaendi shamba, mama yake anatumia muda huo kumfundisha kuandika kwa kutumia kijiti naye kufuatisha kwenye udongo.
Mahesabu hayo makubwa yote kabla hajaenda shule kajifunza hapa hapa. Ila sasa huko shule ndo analazimisha mwalimu amfundishe kuandika vizuri, kwa sababu mimi mkono wangu ni mzito, anavyosema yeye mwenyewe. Ndio hivyo sasa, akitoka shuleni au kama leo Jumamosi kama hivi tuko nyumbani tujaenda shamba, ndo tunachukua kijiti, ndio hivyo tunamwandikia chini kwanza, tumpi madaftari, tunamfundisha chini kwenye kijiti.
Walio wengi walitilia shaka iwapo mazingira duni ya shule na hata nyumbani yangefaa kukinoa na kukikuza kipaji alichonacho, na ndiyo maana wadau na wafadhili kadhaa wakajitokeza kumfadhili Charles kwa namna mbalimbali, ikiwemo ufadhili wa masomo kwenye shule iliyo bora zaidi.
Na basi bila shaka ucheshi huu wa Charles ndio ule ambao wanasema kizazi hiki kinakuwa kina ujasiri na ucheshi wa aina yake. Pengine nisome moja hapa kwa mtandao. Nikiangalia huyu Isaiah Sambo, mpenda amani Tanzania. Huyu dogo kwa kweli ana kipaji. Nishasikiliza sana mahojiano yake YouTube. Vipaji kama hivi na vile vya kutengeneza vitu mbalimbali kama silaha, redio, jokofu, vingeandaliwa maeneo maalum kuendeleza utaalamu huo. Kwa kweli tunasema kongole kwake Charles. Leo ni siku ya pili ambayo watoto nchini Uingereza wanaingia shuleni baada ya kukaa nyumbani kwa miezi kadhaa. Wakati huu kuna mabadiliko mengi ambayo yanaandamana na sheria za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona katika taasisi za masomo. Watoto walioko Uingereza watafanyiwa uchunguzi wa COVID-19 mara tatu katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Ila uchunguzi huo utakuwa wa hiari, hakuna atakayeshurutishwa bila idhini ya mzazi au mlezi. Hapo awali nilizungumza na Mama Zahara Zatani, raia wa Tanzania mwenye makazi yake kule Uingereza, ambaye ni mlezi wa watoto watano. Watatu walirejea shuleni, na kwanza nilimuuliza hisia zake wakati watoto walipoondoka nyumbani kuelekea shuleni baada ya kipindi kirefu cha kuwa nyumbani.
Nilijihisi vizuri, unaweza nikasema ni mchanganyiko wa hisia, kwa sababu kwa wakati mmoja unafurahi kwamba watoto wacha warudi shule, na wakati mwingine unaona kwamba ulishazoea kuna kuamka kwenda kwenye baridi, lakini kwa ujumla ilikuwa ni jambo jema, kwa sababu unataka kwamba warudi kwenye sehemu za kujifunza kiasilia.
Naam, pengine kipi kipya kimewekwa katika kudhibiti hali ya kusambaa kwa korona, hususan sasa kwa sababu wanafunzi walirudi kwa wingi hii leo?
Mambo mengi shuleni yamebadilishwa kwa sababu wamejaribu kuweka umuhimu sana kwa ajili ya usalama wao kutokana na haya maambukizi ya COVID. Kama ku distance, kama shule niliyopeleka watoto wangu wanaonyesha ule mwingiliano, wengine wanatoka huku, wengine wanaenda huku, madarasa yao yanaonyesha yamekuwa yana hewa sana, na pia katika kuingia wanaonyesha wameweka sana usalama kama sabuni za kusaidia kurekebisha mambo ya COVID na pia barakoa ambayo ni mask.
Labda pengine walichukua pengine hatua za kuwafanyia uchunguzi.
Ndiyo, wanapoingia pale wanafanyiwa testing wote. Sasa sijui itaendelea testing kwa muda gani, lakini kwa siku ya kwanza wengi wameanza na testing.
Kama mlezi, una wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi kwa sababu inavyoonyesha taratibu za usalama walizochukua zinaniridhisha, kunipa moyo kwamba watoto wako salama, na pia kulingana na ile walivyotuambia kwamba inavyoelekea kuambukizwa kwa watoto na watu wazima, watoto level yao ya riski inakuwa imepungua kidogo. Kwa hiyo kwa hatua za usalama walizochukua zinaonyesha wazi kwamba watakuwa salama.
Na basi ni Mama Zahara Zatani, raia wa Tanzania huko Uingereza, aliyerejesha watoto shuleni. Hebu sasa tuingie uwanjani naye Shadrack Mwasasu.
Shukran sana Anne Ngugi. Tuanzie na matokeo ya ligi kuu ya soka ya England kwa michezo miwili ambayo imepigwa usiku wa kuamkia hii leo. Chelsea wakicheza nyumbani darajani hatimaye wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 wakiwafunga Everton kwa mabao ya kipachiko na wachezaji Ben Godfrey akijifunga pamoja na Jorge Luiz Flelo Filo au Jorginho akifunga kwa njia ya penalti.
Penalty kick, and here he is right-footed, a hot skip and a jump, and that was beautifully played to Pickford's right-hand side. Pickford went to his left. Jorginho scores another penalty, and Chelsea have a second. Chelsea 2, Everton 0.
Na basi huu ni ushindi wa Chelsea wakiwafunga Everton, na ushindi ambao pia umeweza kumpatia sifa kocha mpya wa sasa wa klabu hiyo Thomas Tuchel. Mchezo mwingine wa gonga nyundo wa London West Ham United wao pia wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Leeds United kwa magoli ya Jesse Lingard pamoja na Craig Dawson. Kesho kuna mchezo mmoja pekee utaendelea ambapo Manchester City wao watakuwa ni wenyeji wa Southampton. Kwingineko barani Ulaya, michuano ya klabu bingwa hatua ya 16 inaendelea tena wiki hii kwa Michezo ya marejeano ambapo leo Borussia Dortmund wao wanakaribisha Sevilla na Juventus wao watakuwa nyumbani dhidi ya FC Porto kutoka nchini Ufaransa. Lakini kesho pia michuano hii itakuwa ikiendelea ikiwa ni siku ya Jumatano ambapo Liverpool wao watakuwa wakichuana dhidi ya RB Leipzig huku PSG wakiwakaribisha Barcelona. Na barani Afrika michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi inaendelea tena kesho Jumatano. Baadhi ya michezo hiyo, Enyimba wao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Al Ahly. Raja Casablanca pia ni wenyeji wa Namungo FC kutoka Tanzania. Etoile du Sahel wao watakuwa wakicheza dhidi ya Jaraaf huku AS Setif pia wakichuana dhidi ya Orlando Pirates kutoka nchini Afrika Kusini. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Anna Gogi.